ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ndugu waandishi wa habari, natumai mko vizuri na afya njema. Asalamu alaikum. Mimi Fahmi Nasoro Dovutwa, kuna jambo fupi tu nataka niwaelezee ndugu waandishi, ambalo huenda mmelisahau. Kwa hiyo mimi nataka niwakumbushe.
Je, Mheshimiwa Dovutwa, mimi nimekufahamu kwa muda mrefu, kwani mwanasiasa mkongwe.
Na
Wewe unafikiri Lissu ni mwanasiasa kama watu wanavyosema au ni mwanaharakati au Lissu ni nani? Hebu tupo ndani wake.
Lissu, unajua kinachokosewa sasa hivi kwa nchi zetu za Kiafrika hususan Tanzania, tunafikiri kila aliyofika chuo kikuu basi anaweza kuwa mwanasiasa. Si kweli. Si kila aliyefika chuo kikuu anaweza akafundisha. Haya bwana. Si kila aliyemaliza chuo kikuu anaweza akaandika.
Akafundisha.
Hapana. Siasa ina makuzi yake, siasa ina vyombo vyake. Siasa kwanza inachotakiwa katika siasa kusoma. Pili, kwa kiasi gani wewe una wasiwasi, unahoji baadhi ya matukio na una ushauri katika matukio ya mazingira ya kuzunguka au ya taifa. Kwa hiyo Lissu chimbuko lake yeye ni kwenye NGO, akiwa mwanasheria wa kutetea haki za wachimba madini wadogo. Kwa hiyo kule ndio alikotokea kule na kuingia sasa kuamua kuingia katika Chadema. Kwa hiyo sasa unakuta statement, kauli nyingi za Tundu Lissu ni za madai,
Zimejaa madai.
zimejaa madai. Kwa hiyo kauli nyingi za Tundu Lissu hazina hoja, hazina si za kisera na si za kutoa majibu ya matatizo anayozungumzia, bali hoja zake yeye kila siku ni madai. Sasa na kwenye siasa sio hivyo. Mwalimu na wenzake viongozi wa CCM wakati ule mwaka 90 waliamua watu 80% hawataki vyama, 20% wanataka vyama. Tuwape haki hawa wanaotaka vyama, ili tukija tukiwasikiliza sasa madai yao, ili chama au serikali iweze kuyatekeleza na kuendelea mbele. Kwa hiyo nakuta sasa vyama vya siasa kwa ujumla wake sasa hivi vilivyopo vimetoka katika malengo ya siasa, malengo ya Mwalimu na malengo ya Chama cha Mapinduzi, kutaka kwamba ile 20% wasikilizwe ili mahoja zao zinaweza zikaipeleka mbele serikali.
Ya siasa.
Ndio hivyo. Sasa unakuta mtu kama Lissu ambaye katokea kwenye NGO, ambayo kwenye NGO ni madai, tunadai hiki, tunadai hiki, tunadai hiki. Hawa hata siku moja hawezi kusema tunadai hiki au tunasema kuna mapungufu haya, tunataka 1, 2, 3 kifanyike. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa hili hawezi, watu wa NGO hawawezi. Na kwa na bahati mbaya sasa hizi NGO ni agenda za nchi za magharibi, wakoloni wetu
Waliotutawala,
waliotutawala, ambao wao kupitia hawa NGO hawa kama ni
maajenti wao.
maajenti. Sasa kasema hiki, sasa kasema hiki, sasa fanya hivi, sasa fanya hivi. Na kama tulivyoona hapa karibuni yalitangazwa maandamano, lakini tunaona maandamano yale kwa kiasi kikubwa si wa Tanzania wanataka maandamano. Tunaona maandamano yale ni watu kukodiwa kutoka Kenya. Sasa tushafikia mwanasiasa gani katika Tanzania au chama gani kimeanza kukodi mamluki kutoka mataifa mengine kuja kufanya vurugu katika nchi ya Tanzania? Nakuta ni hawa. Kwa hiyo serikali na Watanzania tuipende nchi yetu na tuilinde nchi yetu, kwa sababu kwamba inasema kwamba ni rahisi kujua siku na saa ya risasi ya kwanza ya kuvunja amani, lakini ni vigumu kujua risasi ya mwisho itakayoleta amani.
Halo? Mimi sio balozi.
Kwa hiyo amani sio lele mama, amani ni tunu.
Mimi mawili.
Si watu wote wana amani, hata ngazi ya familia sio kama familia zote zina amani, na hivyo hivyo hata kwenye taifa sio mataifa yote yana amani.
Unipigie simu.
Kwa hiyo amani ya Tanzania ilindwe.
Na hao ndio mpaka kwenye ile famasi
Kwa hiyo hawa wanaotumika hawa watu wa Kenya wanaotumika, na kama wanavyojiidentify wenyewe katika vyombo vya habari kwamba wao wanalipwa pesa waje kuvunja amani.
Faudi Famasi. Faudi Famasi. Famasi ziko nyingi.
Kwa hiyo lengo la maandamano haya ni kwamba wakija vurugu zikianza, kila mtu na kwake. Kwa hiyo wao wakoloni watapata nafasi ya kuchuma rasilimali zetu bila kulipa. Nataka niwakumbushe kipindi hiki kuelekea uchaguzi, kuna harakati nyingi, kuna mambo mengi yanajitokeza. Na baadhi ya mambo yanajulikana na baadhi ya mambo yamesahaulika. Kwa hiyo mimi nataka niwakumbushe, nasema kwamba katika siku za karibuni kumetokea watu wanaodai au kuishinikiza tume ya uchaguzi iruhusu Chadema na kiongozi wake Tundu Lissu washiriki uchaguzi bila kusaini kanuni. Hawa watu wanaposema kama katiba haizungumzii kuhusu kwa kuto kusaini maadili, hakuzuii mtu kushiriki uchaguzi. Jamani, mbona hiyo sheria yani vipengele vya katiba mnaviacha vinaning'inia juu? Kipengele au cha kisheria cha kikatiba kinatafsiriwa na kanuni. Sasa kama mtu hataki kusaini maadili, akija kufanya kosa amefanyaje? Hilo la kwanza. Kwa hiyo lazima kwanza tamko la kushiriki Chadema au Lissu kushiriki katika uchaguzi litoke kwa Lissu mwenyewe, sio kwa wapambe. Mimi nina imani watu wengi hawamjui Lissu na watu wengi hawajui Chadema. Chadema au Lissu na Lissu wake mnaweza mkakubaliana na mkasaini makubaliano, lakini akirudi ofisini secretariat inasema nini? Secretariat haikubaliani na maamuzi ambayo mwenyekiti au katibu mkuu amesaini. Sasa likitokea hilo wakati huo, nani atadhalilika? Mnataka adhalilike tume ya uchaguzi? Mnataka adhalilike mwenyekiti wa tume ya uchaguzi? Hilo si sawa. Hilo la kwanza. La pili, nyinyi hamumjui Lissu. Lissu anapokuwa na jambo lake hashawishiki kubadilisha msimamo. Na hii ndiyo tabia ambayo ilitokea mwaka 2014 katika uchaguzi, katika bunge la katiba. Lissu walipojitoa Ukawa na Chadema na vyama washirika wao wakakataa kwenye uchaguzi, serikali ikateua TCD isimamie mazungumzo ya mwafaka, lakini mpaka mwisho Ukawa na Chadema na washirika wake wakakataa kuendelea na bunge la katiba. Lakini miaka 10 baadaye Lissu anasema kwamba tungejua tungesaini katiba mpya, haya mambo mengine yangekuwa yameshatekelezwa na katiba. Sasa wewe kama kiongozi kweli unajuta, unajuta kwa maamuzi yako, yaani usilolijua wewe hili baya au hili lini. Na kujuta ni moja kati ya udhaifu wa mtu na kiongozi, kwamba unatoa maamuzi, unaamua, halafu unajutia maamuzi yako. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa. Na Lissu yeye anaanza kuamua, anaamua halafu ndo anafikiri. Sasa kwa ngazi ya kiongozi kuwa na sifa hii si sawa, sio sawa kabisa. Wewe mwenyewe ushajua kama wewe hujiamini. Hilo la pili. La tatu, Lissu anapo nchi za EU na Belgium wanapomtetea, wanapomzungumzia, hawamzungumzii Lissu Mnyiramba jamani wa Singida. Wanamzungumzia Lissu raia wa Ubelgiji, raia wao, wanamtetea raia wao. Lissu ni Mtanzania wa kuzaliwa, lakini Lissu ni raia wa Ubelgiji na EU wa kuchagua, citizen by choice. Na mara nyingi mtu hufungwa na uchaguzi wake. Kwa hiyo royalty ya Lissu haiko Tanzania, royalty ya Lissu iko Ubelgiji. Na ndio maana, kwa sababu hapa si pake, ndio maana amehamisha familia yake yote, kwa maana Tanzania haiamini.
Halafu sio hivyo tu, lazima tujue kwamba kwanza, mimi namshangaa Mbowe na Chadema yake, walimpaje fomu huyu Lissu? Lissu ni raia wa nchi mbili, na si Lissu ni raia wa Ubelgiji. Hii neno la dual citizen limekuja katika bunge la 2014 la katiba. Katiba ya muungano haizungumzii dual citizen, kwa sababu huyu anaonekana ni dual citizen, yeye akiteleza huku huku kuna mbeba. Na vile vile mtu anakuwa dual citizen lazima kwanza uikane nchi yako ya asili, na kuikana nchi ya asili ndio maana unapewa uraia wa nchi nyingine. Kama huwezi kuambia wewe mimi ni Tanzania nataka kuwa raia wa Kenya wakati utanzania wangu nao, hapana. Ukane kwamba mimi nahama kutoka Tanzania, maisha yangu yako hatarini, kwa hiyo naomba nikae hapa, ndio utakapokupa ruhusa ya kukaa Kenya. Kwa hiyo hivyo hivyo haikutokea ni dharura tu au ni ghafla Lissu kuwa Mbelgiji wa uraia wa Ubelgiji. Alikukanusha kwamba Tanzania maisha yake yako hatarini, kwa hiyo anaomba awe raia wa Ubelgiji aishi kwa usalama. Ndio hivyo. Sasa mtu huyu mnampaje fomu ya kujaza ya uraia? Au kumpa fomu ya kugombea nafasi ya kugombea? Huyu sio Lissu, sio raia sasa hivi, ni Mbelgiji, raia wa Ubelgiji, ndio kwenye ridhaa yake ya kuishi salama. Huku amekuja kwa unyofu tu, kwa maamuzi ya rais, kuambia bwana rudi nyumbani tufanye kazi. Lakini kwa kiukweli na kiuthabiti kabisa, Lissu ni raia wa Ubelgiji, hastahili kushiriki uongozi wa kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo basi, wale ambao wanaona Chadema ishiriki uchaguzi, Chadema ya Tundu Lissu, kwanza aseme Tundu Lissu kama yuko tayari kusaini maadili na kuomba kuruhusiwa kugombea. Kinyume cha hapo, tume ya uchaguzi na shauri msipokee rai zozote kinyume cha kauli ya Tundu Lissu mwenyewe. Kwa hiyo za mtu wa aina ya Lissu ni wa kumwogopa sana. Tunataka tushindane hoja, vyama tushindane hoja, tubishane juu ya hoja, sio tunashindana kuhusu ngumi. Haiwezekani, sio taifa. Toa hoja, hoja zako zipi? Mwaga vitabu vyako vya sera, watu wasome sera za chama chako, watu wasome wewe, tuone wewe unaigedi vipi hii nchi. Lakini tunaleta ngumi. Ngumi zini nini sasa? Ngumi zinaleta demokrasia, ngumi zinaleta amani. Na si kweli kwamba eti bila ya mabadiliko ya katiba kwamba nchi itakuwa haitapatikana na maendeleo. No, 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 no. Kuna mataifa mangapi wana katiba ambazo tunasema ni katiba nzuri, lakini chaguzi zilikuwa na vurugu. Tulikuwa tunasema hapa katiba ya Marekani ni nzuri. Watu wote tukiwauliza wanakuambia katiba ya Marekani ni nzuri. Kinachotokea Marekani leo ni
Wametaka kumuua hata Trump.
Trump akosekana kuwa. Na kabla hapo kulikuwa na Bush huko. Kura zilikuwa wamehesabu kwa kompyuta wameshindwa, wakazitoa kompyuta wakahesabu kwa mikono wakashindwa, kwa kompyuta wakashindwa. Na hiyo ndio taifa tunalosema sisi kwa taifa bora. Tunakuja Kenya. Katiba ya Kenya inasifika kwamba katiba nzuri. Lakini leo wapi? Hakuna cha uzuri, hakuna cha nini, watu wanapigana kila uchaguzi Kenya, lazima kupigana, lazima mwage damu. Sasa hali hii waishi nayo wa Kenya. Kama nyinyi Chadema ya Lissu mnataka kuleta hali hii hapa, hapa si mahali pake. Watanzania wapuuzeni hawa. Wapuuzeni. Wapuuzeni. Hii amani tukiichezea watu wote sasa hivi Afrika yote, mashariki yote na ya kati wanakimbilia Tanzania.
Kweli.
Kuna amani. Na wanasema wenyewe kuna amani, kuna utulivu, unafanya biashara zako utakavyo, unafanya kazi zako utakavyo.
Kweli.
Kwa hiyo sasa wanataka avunjike, Tanzania ivunjike. Sasa huyu ni mamluki, mtu ambaye anataka kuivuruga nchi yake, mtu ambaye anataka kuvunja nyumba yake mwenyewe bila ya sababu ya msingi. Huyu ni mamluki. Kwa hiyo Tanzania tuzikae, tuzingatie, tuilinde nchi yetu kwa hali yoyote, na anayetaka kutuvuruga tumwambie bwana, hiyo hatutaki, baki na mwenyewe na familia yako.
Ndugu yangu Mtanzania, umemsikia huyu ni mwanasiasa mkongwe Sheikh Fahmi Dovutwa. Ametoa nasaha nzuri na ni mtu mzima huyu.
Ni nasaha nzuri sana kazitoa, kwamba mtu mwenye akili unataka kuvunja nyumba yako mwenyewe uliyoijenga kwa gharama, alafu unataka uivunje kwa maslahi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu yetu Dovutwa anasema hayo mambo tuyakatae. Sisi tunasema Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania, ujalie uchaguzi wetu ni kwa salama na amani.
Amen.
Anayetaka kuvunja nchi avunjike yeye.
Amen. Sawa.
Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel yetu.
Amen.
Mzee Dovutwa tutakuwa tukimwalika mara kwa mara hapa studio kwetu ili atupe maziwa, anatupa vitu muhimu sana kwa kweli. Tulikuwa tunayo vitu. Mungu akujalie Mzee Dovutwa. Asante.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.